Senegal ni nchi iliyopo ukanda wa Afrika ya Magharibi iliyopo upande mwa kusini mwa mto Senegal. Imepakana na Mauritania upande wa kaskazini, Mali upande wa mashariki, Guinea na Guinea Bissau upande wa kusini na bahari ya Atlantiki upande wa magharibi. Mji mkuu wa Senegal ni Dakar, ambapo lugha rasmi inayotumika pale ni Kifaransa. Nchi hii ilikuwa chini ya utawala wa Ufaransa na ilipatiwa uhuru wake tarehe 20 Juni mwaka 1960. Uchumi katika nchi ile ya Senegal inategemea sana uchimbaji wa madini, uvuvi, utalii na kilimo. Kwa upande wa utamaduni katika nchi ile ya Senegal, asilimia kubwa ya watu wa Senegal ni waumini wa dini ya Kiislamu na takribani 6% bado wanafuata dini za kiasili. Mtazamaji, utaona ya kwamba ni historia fupi katika nchi ile ya Senegal. Tumetoka kule Senegal, sasa tunaelekea kule Ivory Coast. Ivory Coast ni nchi ya Afrika Magharibi, imepakana na Guinea upande wa magharibi, Mali na Burkina Faso upande wa kaskazini, Ghana upande wa mashariki, Ghuba ya Guinea na bahari ya Atlantiki upande wa kusini. Mtazamaji, mji mkuu wa Ivory Coast ni Abidjan. Lugha rasmi ambayo inatumika pale ni Kifaransa, ambapo uhuru ameutoa huko huko kutoka Ufaransa tarehe 7 Agosti mwaka 1960. Ivory Coast ni nchi ambayo inategemea uchumi mchanganyiko ikiwemo kilimo na utoaji wa huduma. Mtazamaji, utakuwa hapo umejifunza kitu kwa historia hii fupi ambayo nimekupatia kutoka nchi hile ya Ivory Coast. Tunaendelea na kipindi chetu cha barani Afrika na sasa tunaelekea kule Guinea Bissau. Guinea Bissau ni nchi ndogo ya Afrika ya Kati, iko mwambao mwa bahari ya Atlantiki, imepakana na Senegal upande wa kaskazini na Guinea upande wa kusini na mashariki mwa bahari ya Atlantiki. Mji mkuu wa pale Guinea Bissau ni Bissau yenyewe. Lugha rasmi ambayo inatumika pale Guinea Bissau, mtazamaji, ni Kireno. Uhuru ameupata huko Ureno mnamo tarehe 10 Septemba mwaka 1974. Uchumi unategemea sana kilimo katika nchi ile ya Guinea Bissau. Kwa upande wa utamaduni, Guinea Bissau kama nchi ambazo nyingine zipo hapa barani Afrika, nao wana utamaduni wao. Kwa upande wa utamaduni katika nchi ile ya Guinea Bissau, kutokana na mchanganyiko mkubwa wa muingiliano wa watu na utofauti na mila ya Guinea Bissau imeunda muunganiko mzuri wa muziki na sanaa iliyoathiriwa na utofauti wa kikabila na simulizi za historia. Mtazamaji, utaona ya kwamba hapo kuna utofauti katika hii nchi ya Guinea Bissau. Ama kama kawaida katika kipindi hiki cha barani Afrika tunakuwa hatukuachi hivi hivi, lazima tukuache na nchi na tukupe historia ya msanii pamoja na nchi ambayo anatoka ili uweze kujifunza katika kipindi hiki cha barani Afrika. Na tunamalizia kule Madagascar. Madagascar, mtazamaji, ni kisiwa kilichopo katika bahari ya Hindi mashariki mwa pwani ya Afrika. Mji mkuu wa Madagascar ni Antananarivo. Lugha rasmi ambayo inatumika pale Madagascar ni Kifaransa. Uhuru aliupata pale Ufaransa tarehe 26 Julai mwaka 1960. Uchumi unategemea sana kilimo, uvuvi na misitu. Kwa upande wa tamaduni hapo, mtazamaji, utakuwa unasubiria utamaduni kwa hamu katika nchi ile ya Madagascar. Kwa upande wa utamaduni pale, mtazamaji, jamii ya Malagasi ina mila na desturi ya kushangaza ambapo maiti hufukuliwa na kufanyiwa sherehe. Jamani, kila mtu na utamaduni wake na kila mtu anaheshimu utamaduni wake, lakini kwa upande wa wenzetu hawa Madagascar, utamaduni wao ndo huo. Sisi tofauti na huku Tanzania, sisi tunakuwa utamaduni huo hatuna. Maiti akishakufa ndo anakuwa ashakufa, amali yako ndo ambayo itakuombea ukiwa kaburini.